Hello, habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji YouTube channel yetu ya Amocy Media. Karibu katika session yetu hii ambayo tunakuletea mafunzo ya Adobe Photoshop kwa njia ya Kiswahili au Swahili tutorial ya Adobe Photoshop. Leo hii niko na wenzangu kwa majina.
Bwana Farid Sab Salum.
Pamoja na Amos Abedi Leonard.
Sasa kwa mfano mimi ndo ambaye nataka nianze kutumia Adobe Photoshop. Ni vitu gani vya msingi inabidi nianze navyo ili niweze kutumia Adobe Photoshop?
Ili mtu aweze kujifunza Adobe Photoshop, kwamba hakikisha kwanza kompyuta yako inakuwa na RAM 2GB, angalau RAM iwe 2GB. Hii itakusaidia wewe kuongeza processing speed ya kompyuta yako. Lakini pia hard disk yako inapendeza iwe angalau na GB 160 na kuendelea, kwa sababu unapoanza kuitumia tu Adobe Photoshop au Adobe program yoyote, huwa kuna space au space fulani ya disk yako ambayo inaanza kutumika. Lakini pia hakikisha nanili kompyuta yako inakuwa na processor yenye gigahertz kuanzia 1.6 na kuendelea. Hiyo itakusaidia pia wewe kwenye processing max speed ya application yako. Lakini pia operating system, Adobe inaweza ikaoperate kwenye operating system nyingi sana ambayo inaweza kutumika kwenye Windows 7, 8, 8.1, 10 na 11 na aina nyingine za Windows ambazo zinaweza zikasupport Adobe Photoshop. Lakini pia monitor resolution ambayo Adobe Photoshop inaweza ikaweki vizuri, inapendeza display resolution yako hiyo ni 1280 kwa 720. Na cha mwisho ambacho ni kitu muhimu sana ambacho kitakurahisishia wewe kutumia Adobe yako Photoshop, hakikisha kuwa na graphics card ambayo itakuwa na GPU yenye DirectX support, lakini pia iwe na ukubwa wa GPU memory ya GB 1.5. Hivyo ndio vitu vya msingi unaweza ukawa navyo. Moja kwa moja tutaiangalia hapa. Nimeshaifungua Adobe yangu, ila nilikuwa nimeminimize hapa chini. Tafungua hapa. Kwa hapa unapopaona ndio home, inaitwa home, ambapo unaweza ka create au ka open mafaili yako yote ambayo unataka kuyatumia. Sasa kwa leo nahisi tujifunze kuhusiana na utengenezaji wa poster.
Naam, tuanze ku create, labda tunaweza.
Subiri kidogo kwanza kabla tujafungua hiyo Adobe na kutumia, kuna vitu vya msingi ambavyo mmevieleza pale mwanzoni.
Naam.
Je, endapo vile vitu ambavyo mmevieleza pale mwanzoni sijavikamilisha, je, kuna njia nyingine mbadala ya kufanya au ni hiyo hiyo tu?
Naam, uzuri wa PC zote au kompyuta zote, hivyo vigezo tulivyovisema, zote zina meet, zote zinazo. Kwa hiyo hizo hapo tu ni addition ambazo mtu unaweza ukataka kujua zaidi, ila ukiifungua tu inaweza ukarun moja kwa moja.
Kwa hiyo hata PC yangu labda nimeinstall hiyo Adobe Photoshop katika PC ambayo hard disk yake ina ukubwa wa GB 100. Je, naweza nikarani vizuri software yangu ya Adobe Photoshop bila usumbufu wowote?
Inapendeza zaidi kwa sababu unapokuwa na hard disk kubwa kama ilivyo kwenye simu tu, unapokuwa na storage kubwa ndivyo pia simu yako inakuwa na speed kubwa. Unavyokuwa na RAM kubwa ndivyo ambavyo pia simu yako inakuwa na speed kubwa, haitaweza kuwa na ina stuck stuck sana. Kwa hiyo hivyo vitu ni kama unavyoona, yani kompyuta inaweki kama inavyoweki simu.
Yaani urahisi wa Adobe Photoshop ni storage na speed. Storage na speed.
Speed ndio vitu vya msingi.
Na speed inaongezeka kwa nini? Speed nikiwa na RAM kubwa, speed itaongezeka. Storage ikiwa kubwa, speed itakuwa inaongezeka.
Basi tuendelee katika matumizi ya hii Adobe Photoshop.
Ukiwa unaanza kutengeneza poster, inatakiwa unakuja hapa kwenye create new, unabonyeza hapa kama unavyoona itafunguka. Ikishafunguka hapa kuna resolution ambazo tunaziona hapa,
Ndio.
si ndivyo? Na hapa kwa hapa juu hapa kwenye preset detail, hapa ndipo unaweza ukaname jina la project unaotaka kuitumia. Upande huu hapa kuna width pamoja na height. Lakini pia kwa hapa mbele kuna hivi vipimo, yani unit za vipimo. Ukifungua hapa utaona kuna pixels, kuna inches, kuna centimeters, kuna millimeters pamoja points pamoja na picas.
Picas.
Kwa hiyo kitu gani kitakachokufanya wewe uchague aina gani ya resolution ambayo unatakiwa utumie? Utaangalia ukubwa wa tangazo lako au wa posta yako. Je, unataka itumike kwenye A4, A ngapi? Kwa hiyo sehemu zitakazo kuwepo milimita unaweza kwa convert zikawa sentimita, ikawa ni pixel kile kile. Mfano labda hapa posta yangu nataka iwe na pixel 3508 ambayo ndio mapana na height yake iwe ni ngapi?
2400 na
80, unaona, au hiyo inaweza ikawa kubwa sana, kwa sababu pia kitu cha kukumbuka unapoweka pixel kubwa au unapochagua unit kubwa, namba kubwa ya unit, ina maana pia hata uwezo wa kompyuta kuiprocess unakuwa unapungua.
Bwana Amos, hapo katika hivyo viwango katika width, height na huku katika aina ya hizo vipimo. Kuna pixels nimeona hapo, kuna inches, centimeters, millimeters, point and picas. Mfano labda nataka nitengeneze tangazo ambalo naweza nikalibandika katika mabango makubwa mjini ambayo inaweza akachukua ukubwa labda wa ukuta mzima. Kwa uzoefu wako hapo naweza nikaweka width na height ya ngapi?
Pale natakiwa ujue kwamba tangazo lako unaenda kulibandika kwenye ubao wa ukubwa kiasi gani. Unaona, kama ubao wako ni inchi 5, ndivyo hapa nitakuja kwenye inches, hapa nasema mapana, si ndivyo, labda iwe ni inchi 5, si ndivyo, afu marefu niweke hata inchi 6. Sawa, au inaweza ikawa ni square, yani ikawa ni mraba pote ikawa 5 kwa ngapi?
Kwa 5.
Kwa 5, si ndivyo bwana Mkusini?
Ndio.
Au tuweke 5 kwa 5 tu.
5 kwa 5.
Kwa hiyo nikienda kubandika kwenye frame yenye size ya 5 kwa 5, hii hapa size niliyotoka nayo huku itaenda itafiti vizuri na maneno yataonekana vizuri. Lakini nikichagua size ndogo afu naenda kubandika kwenye tangazo au kwenye frame kubwa, inamaanisha hata maneno hayataonekana clear sana. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kinachoenda kufiti moja kwa moja kwenye nini? Yani kama umeletewa kiatu cha size ngapi? Namba 12 na wewe mguu wako ni size. Baada ya kuwa umeshaandika width, height, sasa kinachofuatia hapo unakuja kwenye background contents hapa, unaweza uka choose hapa, iliyopo hapa ni white, uka choose ikawa ni black, unaweza uka choose background color, unaona zinakuja hapa kama brown fulani, ila ukitaka kubadili rangi zaidi ya hizo zilizoonekana hapo, una double click hapa, itafunguka hapa ambapo ni hii color picker. Utaangalia ukitaka kuweka nyekundu unaleta hapa, ukitaka ni blue unabonyeza, itakuja kuonekana kwenye new. Ukitaka kijani, rangi yoyote ile ambayo utakayojisikia kuweka kama background, unaona. Ila ukipendelea zaidi wewe weka white, kwa sababu white ina uwezo wa kuingiza color ambazo unazitaka wewe kwa urahisi. Maliza unapiga okay. Baada ya kupiga okay, unakuja hapa kwenye create. Shafungua create, itakuja itafunguka hapa. Baada ya kufunguka hapa, kwa upande wako wa kushoto hapa, hivi vyote vinavyoonekana hivi, hizi zinaitwa tools na hizi huku kwa juu zinaitwa ribbon. Sasa neno ambalo nataka mimi ni type, unakuja hapa kwenye herufi T, na hisi leo nitumie labda neno festival. Nita click hapa. Baada ya click kitakuja hiki kialama hiki, nabonyeza. Sawa. Festival. Kwa sababu hapo maneno hayaonekani, sio mbaya zaidi. Naweza nikabonyeza kwenye keyboard yangu control all, alafu nikaja hapa kwenye hii T, alama ya T hapa kwa juu, sawa, nikaleta kwa huku, nikapunguza size ya kile ninachokitaka, ndio ikafika mpaka hapa na langu festival, sawa. Hapa nikimaliza napiga vema, itakuwa limeonekana festival. Haya, na shabadili fonti, na hapo ndio jinsi ya kubadili fonti.
Kuna hili neno makosa lilikuwa katika herufi kubwa, sasa hivi imekuja katika herufi ndogo.
Aha. Sasa ili ubadili sasa hizo herufi, kuna njia nyingi. Kuna kitu kinaitwa properties. Sawa.
Ila sometimes kuna aina ya text ambazo labda sababu huwa hizi text una download afu una install, si ndivyo? Kuna text ambazo wametengeneza zenyewe ni herufi ndogo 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 tu, au nyingine ikikaa kwenye herufi kubwa ni kubwa kubwa tu. Kwa hiyo huwa haibadiliki.
Ibadili. Sawa. Lakini pia kuna option nyingi sana ambazo unaweza ukachange hapa kupitia hii sehemu hiki inaitwa properties. Hiki kama hutakiona hapa, utakuja kwenye window hapa, utateremka kwa huko chini kinaitwa properties. Sawa. Utabonyeza. Sawa. Utakuja hapo kwa utakikuta hapa, utabonyeza. Sasa ukishuka kwa huko chini hapa kwenye advanced, unaweza kukutana na vitu vingi ambavyo unafanyaje unavitaka. Sawa. Layer yetu ni hii hapa, nikidouble click hapa kwenye layer, naona naweza nikapata hilo kitu, labda ngoja ni change layer yangu ya kwenye blue, niongeze maneno yangu yanakuwa kwenye blue.
Huku kufonti kwa urahisi namna hii, sawa. Na hapa naweza nikachagua kama font yangu ilikuwa iko kwenye regular, hapa inaweza kuwa kwenye bold, itategemeana na font yenyewe ilivyo design. Na ukiangalia hapa kuna hiki mshale unaonyesha kupanda juu na kushuka juu na kushuka chini, sawa. Na maana hapa kama ukiwa na maneno mawili yana space, mfano ngoja tuiandike hapa, tumeshasema festival
Spacing. Festival 2020.
2022. Sawa, naika vema, si ndivyo? Labda naipiga hapa enter katikati ya neno na neno, naweza nikaingia. Sasa nikivi highlight zote hizi, nikaja hapa kwenye kupunguza hapa, naweza nikaongeza hapa nika stretch, sawa, afu yakakaribiana. Nikishusha huku kwa chini napungua, afu yanashuka kwa chini. Kwa naweza nika type kwa kutype hapa, andika labda 100 mfano, ikawa hapo, sawa. Na hii hapa yenye copy naweza nikasogeza maneno kwenda kwa juu kule, unaona, sogeza hapo ninapotaka, nataka kurudi narudi hivyo hivyo ninapotaka, sawa. Na hii hapa ni spacing inayokuwepo baina ya neno na neno, sawa. Mfano hii festival da, sawa, naweza nikaibonyeza, naweza nikachagua hapa ile nikasogeza hapa festival. Kwa hiyo nikitaka kurudisha neno na neno, napunguza size hapa, hapa naongeza, sawa, kwenda kulia au kwenda kushoto, sawa. Lakini kuna space ambayo inakuwepo baina ya neno na neno, yani herufi na herufi namaanisha. Kwa hiyo hapa kama ni 80, naweza nikaja hapa nikaongeza, ushaona. Kwa hiyo neno na neno linakuwa limeachana nafasi kubwa, sawa. Kwa hiyo pia kitu kingine nikitaka kuzipiga maneno yote yawe italic, niweke italic, naweza nikaweka hapa, sawa, yalale, si ndivyo?
Yani yalale.
Kitaka pia ni zote ziwe ni herufi kubwa, nabonyeza kwenye hizi P kubwa, unaona,
Yani herufi ya kwanza na inayofuata.
nafuata, sawa. Naweza nikashow transform hapo, nikaweka hivi, sawa. Kwa hiyo naweza kutaka ziwe herufi kubwa na ndogo, kaweka, sawa, lakini
Yani neno la kwanza
kubwa ukubwa naona haibadiliki kwamba inakuwaje. Sawa, nikitaka natoa hivi, naona nikitaka naweza kutoa hivi, kutoa zikawa kawaida zote, sawa.
narudia hali ya mwanzo.
Lakini pia labda nataka niandike kipeuo, si ndivyo? Labda tuchukulie ile na hiki hapa, nataka kutengeneza layer nyingine, nitengeneze layer nyingine, nakuja hapa kwenye T, labda naandika tarehe 10, tuchukulie tarehe 13 kwa Kiingereza naweka R, R iwe ndogo, third March.
12. Na tatu.
Sawa. Sasa hii kawaida huwa inatakiwa iwe juu, sawa. Kwa hiyo nakuja kwenye hiki kiherufi hiki ambapo kimeonyesha kuna kimoja juu, napandisha hapa, naweza nikabadilie 22. Neno langu limekuwa kubwa sana, kwa hiyo napunguza size hapa, mfano wake naweka vema, sawa. Nikitaka ni underline nipigie mstari neno langu, nakuja kwenye hii T na underline, sawa. Lakini unaona hiki kidogo hiki hapa kimejiunderline kile cha tarehe, kwa hiyo naweza nikakiselect hapa chenyewe nikakiondolea mstari. Hiki nikiselect hapa nikaondoa mstari kwa underline huwa hapo, bakia haina nini, haina underline. Unaona. Haya. Kitu kingine hapo unaweza nika create nikapiga mstari, yani ile naita nika strike through, yani nika neno moja labda mfano ushakuta neno limekatwa mstari, yani kama ni bei una strike through, unalikata katikati,
Unakuta labda ile tarehe pangwa imeahirishwa, si ndivyo? Kwa unataka kukata ile tarehe ambayo ilikuwa mwanzo, afu una introduce tarehe mpya. Mara nyingi wanatumia Google.
sawa, au kwenye bei.
Kwa text inakuwa vimetosha. Sasa hapo text yetu inaonekana hivi, unaweza kuweka kile unachotaka.
Mfano labda nataka hii text yangu ikae kama mfumo wa duara fulani hivi, au nataka labda baada ya kukaa hivi ilivyokaa ikae katika vertical, yani hivyo, yani katika shape mbalimbali.
Sasa hapo sababu tunataka kutengeneza labda shape yako iwe katika, tunaweza tukaja na tukaandika labda neno, tukaandika neno labda happy birthday, si ndivyo?
Ne.
Weka neno happy birthday, si ndivyo? Birthday, si ndivyo?
Ne.
Umeandika neno letu happy birthday hapo. Labda tukaona tuongeze size, si ndivyo? Ongeze size kidogo.
Ne.
Hapa juu utaona kuna kaherufi imeandikwa T, imepigwa kama ka arc fulani hivi, kana duara fulani hivi.
T afu kimepigwa kama arc kanusu duara fulani kama,
Umeona? Kwa hiyo hapa kuna style. Umeona hapa akiandika none maana yake itakuwa kwenye original form, yani form ambayo kama kawaida.
na huko kupindisha maneno tunaita ni kuwarp text.
Kwa text. Umeona? Kwa hiyo hapo inaweza kaja nane. Lakini kama tunataka arc ya kawaida, si ndivyo? Hii hapa umeona maneno yote yamefanyaje? Yamebadilika. Lakini kuna kitu kinaitwa arc lower, labda yapinde,
Arc lower yapinda kuja kwa chini.
lakini kwa yamekuwa stretched, umeona? Ukija pia kuna arc hii, lakini pia ame stretch.
Arc hapa
Hii upande walipoandika bend, maana yake unaweza ukapunguza upande wa kubendi, umeona?
yanapinda kwa namna gani, kwa size kiasi gani?
Kwa kiasi gani?
Na distortion na yenyewe unaweza kuwa una wewe mwenyewe tu unavyo, lakini vertical pia unaweza kuwa ni wewe jinsi unavyotaka ya bend, umeona?
Na distort horizontally unavyotaka. Yeah.
Kwa ni vitu kama hivyo.
Kingine pia unaweza ukabadili ikaenda vertical hapa. Hapa si horizontal, labda ikaenda vertical.
Horizontal unaweza
Naona ukiarrange huko unaweza kukuta matokeo huko kubwa linaenda hivi.
nenda leo, umeona? Kwa viko vingi, ni wewe jinsi unataka, labda arc, umeona? Kwa ni vitu vingi tu.
Wave kama flag na option nyingi, kwa sababu hapo liko sawa, unapunguza tu, punguza hapo, unapunguza distortion.
Wave kama flag, ni wewe design ya kitu gani unakitaka, ndio.
Ni wewe tu hapo. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kuondoka kule unapiga nani, unarudi pale pale.
Lakini unaona text yako labda kama hii, labda kwa wale ambao labda maneno, labda ngoja nifute kidogo, labda text yako hapa kwa wale saluni, unakuta saluni nyingi zimeandikwa saa, tuseme labda hivi, si ndivyo? Unakuta ameandika saluni, si ndivyo?
Maneno yanashuka chini.
Na nashuka chini. Kwa hiyo njia nyepesi na yenyewe ni hii, utakuta tu ameandika saluni.
Kwa hiyo kunakuwa na alama ya mshale kwa huku chini, unakuja huku chini.
Unabonyeza ongeza tu hapo, inakuwa na neno lile ambalo unalitaka. Unaona viko vingi, aina ziko nyingi, ni wewe tu unataka kitu kipi kwa muda upi.
Hata huku kwenye kuna option nyingi, hata hizi T unaweza kaandika labda hapa T niseme nachukua niandike neno leo.
Leo hizo mara nyingi huwa zikinani, baadaye unakuja kupaka rangi
Unapaka rangi hiyo, unapaka rangi kwa kutumia
brush,
brush au unaweza kutumia hii paint bucket, unaipata kwenye gradient pale.
bucket.
Ushaona? Unaweza ukaweka.
Mpaka kwanza tuone.
Sasa ukitaka kuipaka hii inamaanisha kwamba itakutaka iwe restylized. Yaani ina maana umeitoa kwenye neno hapo andika paint bucket.
Kwa ukitumia paint bucket tu,
Ina maana ile tena uwezo kaandika herufi moja moja. Mfano weka hivi, si ndivyo? Alafu nakuja na kalia rangi napaka ile pale.
herufi ya kwanza.
Umeona? Hii imepaint. Sawa.
Lakini hapo ukitaka labda sasa ndo umeandika neno labda hivyo, labda umeandika neno leo, labda kesho, si ndivyo? Umeandika kesho, si ndivyo? Umeandika neno kesho, ukaliwekea ukubwa wake hapo kidogo lionekane vizuri, si ndivyo? Umeandika neno kesho. Sasa hapa tunataka tulifanyaje?
Labda lishushe kidogo, shushe kidogo.
Nilishe kidogo. Ngoja kidogo, natosha. Unaona, labda tunataka tunachagua brush, hapo utachagua color.
Sasa mfano labda, si ndivyo, unataka Ili neno moja ili sawa, hapa ina rangi ya blue. Labda nataka ile neno moja liwe na rangi zaidi ya moja. Neno hilo moja.
Na moja. Basi ngoja tuachane na hii hapa, unaweza uka undo tu hapa, control Z, control Z, bonyeza delete, unafuta hiyo layer. Kuja hapa unachagua normal, yani horizontal type. Ndio, na hii ndio ile unaweza kuandika type. Neno moja liwe hivi na select neno, alafu nakuja kwenye color hapa hapa naweka rangi nayoitaka hapa, nachagua huko. Unapiga okay. Tunataka tena na O, double O ziwe na rangi yake. Nakuja naweka rangi hapa nayoitaka.
Yaani swali langu mimi liko hapa, hii herufi S sina ina rangi ya udongo. Sasa nataka hii herufi S iwe na rangi mbili, hiyo herufi moja.
Inawezekana hiyo. Sasa iko kitu tunakuja huku kwenye kitu kinaitwa blending option. Sawa, kuna namna mbili. Kuna namna ya kuclick, una double click hapa kwenye hizi pembe, sio katikati. Sawa, ngoja nipige hapa tiki afu nikuonyeshe tofauti. Niki double click hapa katikati nina edit nini? Neno, si ndivyo? Hiyo. Nikibonyeza huku pembeni huku mara mbili inakuja kwenye kitu inaitwa life nani layer style, au zamani kwa inaitwa blending nini options. Sawa. Kama unaona shida kubonyeza hapo, unaweza ukaja hapa kwenye kitu kinaitwa adjustment. Sawa. Kubonyeza hapa, nikaja hapa kitu kinaitwa adjustment. No, sio kwenye adjustment, una right click. Sawa, hiyo ile yako na hii right click, unakuja kwenye blending options. Sawa, unakubali hapo. Kija blending options nakuwa nimerudi pale pale. Sawa, hii naweza kuipunguzia, naweza kuiweka size niweke kwa hapa chini ili tuweze kuona vizuri. Sawa, kwa hiyo huku kuna option nyingi. Tutafika pale tunapobadili rangi neno moja na kuwa na rangi zaidi ya moja.
Moja.
Sawa, njia zipo nyingi sana. Kuna wakati naweza ukachora hii ukakata katikati mpaka rangi ya chini ukapaka kwa juu. Sema tutafika. Ila ngoja tuje kwenye blending option hapa. Hapa kwenye blending options tuanze na bevel. Hapa unaweza ukatia rangi ya kile kitu unachotaka. Ukiongeza hapa effect, ukija huku kwenye upande wako wa layer, upande wako wa kulia, utakuta kitu kimeongezeka kwenye effects. Sawa. Haya, hapa naona naweza nikapunguza opacity. Sawa, labda naweza nika multiply. Multiply ina maana naongezea rangi. Kama hii ilikuwa na rangi imefade kidogo, yani imepungua kidogo, itaongezeka. Sawa. Naweza nikabadili rangi hapo kwenye vivid light, ikabadilika rangi moja kwa moja. Ni sawa. Kwa hiyo zote naweza nikaja kwenye contour hapa pia nikabadili rangi, nikataka contour yangu ionekane hivi, nikapiga okay. Sawa. Na sasa kwenye kubadili hivyo neno sasa kuna namna nyingi. Mfano naweza nikachukua hiki kitu kinacho cha kuchongea, si ndivyo? Nikakubali, nikabonyeza, nikachonga hiki kitu. Sasa hapo nampeleka mtu pagumu.
Hamna njia nyepesi zaidi.
Njia nyepesi hapo.
Sasa mfano labda nataka nilembe maneno yangu, naanzia wapi?
Labda tuseme text kama hiyo hapo saloon, si ndivyo? Text saloon ina rangi moja sasa hivi, si ndivyo? Labda nataka hii text saloon iwe na rangi mbili, si ndivyo? Nita double click kwanza hii text, labda niongeze ukubwa kidogo, si ndivyo? Ili tuone kabisa mchanganyiko wa rangi uko vipi, labda niweke rangi zaidi ya mbili, si ndivyo? Kwenye huu upande wako hapa saluni huu wa layer, si ndivyo? Uta right click, si ndivyo? Utaenda kwenye sehemu imeandikwa blending options.
Options.
Umeona? Kwenye blending options, ngoja nisogeze kidogo. Utaona kuna sehemu upande wako wa kushoto, kuna sehemu imeandikwa gradient overlay, gradient overlay. Utai click. Ukisha click utaona tu ile text yako imefanyaje? Kuna rangi ya nyekundu afu kuna rangi nyekundu inafifia hadi inafikia nyeusi. Sasa kutaka labda ubadili rangi hizi ziwe tofauti tofauti, utakuja hapa maana yake, si ndivyo? Nataka ubadilishe. Ila kuna gradient ambazo tayari ziko kama preset. Preset ni vitu ambavyo vimetengenezwa ili baadaye vije vitumike kwa mara nyingine.
Lakini pia unaweza ukatengeneza za kwako ukasave.
Kwa save, si ndivyo?
Tutakuonyesha pia namna ya kuzisave.
Umeona? Unaweza kaja hapa, umeona? Nikibadilisha hizi ambazo preset zimeshatengenezwa, kaja nyingine kama hiyo, umeona? Kaja nyingine kama hiyo, kaja nyingine kama hiyo, kaja nyingine kama hiyo. Ni nyingi. Sasa labda nataka kubadilisha rangi zangu ziwe rangi zangu, utakuja utakliki hapa, labda hapa nataka ianze na nyeusi, si ndivyo? Napiga okay. Hapo labda nataka iwe nyeupe tu, si ndivyo? Nakuja napiga okay.
Nataka labda kule imalizie na labda
Labda tuweke kijani hapa.
hapo inakuwa tu ni wewe unavyotaka, si ndivyo? Kuna vitu ni vingi mno
Okay, sasa hapo tayari nishakuelewa. Okay, sasa mfano labda nataka niweke picha kwenye nani yangu.
Naweza
kwenye text. Ama
Ah, sio kwenye text. Kwenye hiyo nini, kwenye post yangu. Nawekaje picha?
sasa hapo
picha, kuna njia nyingi za kuweka picha. Sawa. Kuna njia ya kwanza ambayo naweza nikabonyeza neno open. Sawa. Open naweza unakuja huko kwenye file, unakuja kwenye control O. Hiyo ni njia ya kwanza. Sawa. Nikabonyeza. Hapo nakuja sehemu zangu ambapo nimezitunza picha. Mfano hapa nakuja kwenye unedited hapa sehemu zilipo hapa. Mfano picha yangu ndio hii. Na double click hapo kwenye open. Itakuja kufunguka huku. Sawa. Sawa, hii ni naonyesha njia ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo hapa nitakuja hapa kwenye move tool hapa nabonyeza. Baada ya hapo nabonyeza kwenye picha hapa, naipeleka kwenye sehemu nayoitaka mimi. Hadi hapa. Nimeibeba, wakati huo nimebeba, afu nakuja naachia hapa. Sawa, hii ni njia. Sawa, lakini kitu cha kukumbusha kwamba layer inayokuwa juu ni layer ambayo itaziba ya chini. Sawa, kwa hiyo kama maneno hapo ukiangalia maneno yamezibwa, mfano yalikuwepo hapo yamefanyaje? Yamezibwa. Kwa hiyo ninachotakiwa ili neno saruni naweza nikalibeba hapa, nikalipeleka juu ya nini? Ya hii layer, nikaachia. Inaonekana kwa wapi? Kwa juu. Kwa hiyo kadri layer inavyoendelea kwenda juu, si ndivyo? Ndivyo ambavyo inafanyaje? Ndivyo ambavyo inaziba ya chini.
unaziba chini,
Sawa, hiyo njia ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo na yenyewe unaweza kumove ukaweka unapotaka. Sawa. Nikija hapo kwenye show transform naweza nikaipunguza size ninavyotaka. Haya, njia ya pili. Sawa. Njia ya pili nakuja huku kwenye file. Sawa. Njia ya pili nakuja huku kwenye file. Nakuja hapa kwenye place embedded. Sawa, nabonyeza hapa. Tafuta picha ambayo naitaka. Sawa, mfano nachukulia hii hapa. Na double click inakuja. Sawa. Kwa hiyo kama nitataka kukuza nitakuza. Nikitaka ionekane kidogo huko kuna kitu kinaitwa opacity. Unaweza kuifanya picha ikafifia kwa namna kufifisha.
ufifishe,
Unaona? Ikaonekana. Kwa hiyo chochote kile kiwe ni neno ni nini unaweza kutumia kwenye opacity
kafifisha
Sawa, kaweka labda ionekane kwa mbali namna hiyo.
Okay, sasa mfano labda nataka nibadilishe background yangu ya hiyo post yangu iwe katika mtindo kama ulivyokuwa hilo neno hapo lina rangi ambazo zitafuatana.
Basi sawa.
mchanganyiko wa rangi.
Sawa, mchanganyiko. Kwa kitu kunaita una gradient. Sawa. Gradient. Sawa. Hii naweza nikasema niifute tu kwanza. Sawa, na hii neno ni mute. Sawa, nakuja hapa kwenye hii gradient. Gradient iko hapa, kuna option nyingi hapa, na right click nakuja nini? Gradient. Sawa. Gradient huku itaonyesha nini? Rangi. Sawa. Sasa nikachora hivi.
Okay,
Sawa. Ikanipa nini? Kitaka. Hiyo inaitwa gradient. Kwa hiyo hapo kuna option nyingi sana. Na unaweza kutaka gradient yenye rangi kama hiyo. Nikibonyeza hapo anafanyaje? Nachora. Inakuja. Sawa. Sio lazima nichoree kuanzia huko juu, naweza nikachorea wakati wowote ule.
kaishia mahali fulani.
Sawa.
Na lazima nipitishe katikati, kusema ni nani?
Sio lazima, yani direction yoyote.
Ni wewe kokote unapoanza,
Mfano labda nichukulie, tuweke ipi inapendeza zaidi, tuweke hii. Sawa. Hii hapa. Kwa hiyo naweza labda niifanyie katikati hapa hadi hapa. Sawa.
wewe tu.
Unaweza kubadili vitu vingi sana.
Lakini sasa hapo cha kuongezea kwamba kuna hizi huku nyingine huwa hapa, umeona labda inaweza ikawa hii ni tuseme labda umeona imeandika radial gradient, umeona ukiweka inabadilisha tena huko,
Ni chora sasa.
umeona unachora tu hapo inabadilika, umeona inabadilika. Ukija hii inakuwa kama kaengo fulani hivi kamejikunja, umeona hii inaitwa Angled gradient.
Angled.
Lakini pia kuna reflected gradient.
Angle.
Umeona? Ukija tu unachora kama unavyotaka. Umeona? Nakuwa na kaengo fulani hivi kama mpaka kamedumbukia kwa ndani. Hii ya mwisho inaitwa diamond gradient. Umeona? Kuna gradient yako tu ambayo unaitaka. Umeona?
Okay. Sasa hapo nimeelewa katika kubadilisha nini hiyo background. Sasa labda nataka sasa nipangilie maneno, picha na shape katika hii background yangu.
Aha, basi mfano maneno yetu yalikuwa ni haya hapa saluni, tunaweza tukaifungua hii hapa, nikaja kwenye move tool, nipandisha hapa juu kidogo. Sawa. Sema hapa kwenye gradient hapa hii, sawa. Naweza nikaja hapa nataka niweke nyeupe, kuna njia nyingi. Badala ya kurudi kule kwa ndoo, naweza nikaja hapa kwenye ile yetu hapa, nikaja hapa kwenye adjustment, sawa, adjustment layer, nikaja kwenye solid color, sawa, nikabonyeza rangi yote, nikataka ikarudi hata vile vile mwanzo, au niweke hata blue hivi, sawa, nikabonyeza. Niendelee sasa.
Sasa hapo labda unataka kuongeza picha. Kuna aina nyingi za kuongeza picha. Unaweza kuongeza picha labda kwa kufanyaje?
Tunaweza kwa kuidrag pia.
Unaweza kwa drag kama hivyo. Unaweza ukaja hapa kwenye open, si ndivyo?
Sasa tushazielezea
Tushazielezea.
Sasa nataka nipangilie yani fungua.
picha. Wewe fungua tu picha, tuchukue picha yetu.
Unaweza labda picha hivi ukai open, si ndivyo? Picha yako labda unaitaka, si ndivyo?
Tumia za juu ndo nzuri.
Unataka picha labda hii hapa, si ndivyo? Picha yako mfano ndio hii hapa, si ndivyo? Picha yako hii hapa, sababu tayari iko kwenye move tool. Hichi kitu hapa inaonyesha direction zote nne, si ndivyo? Maana utabeba hii tool yako hadi kwenye ile work ambayo umeifungia ya kwanza, si ndivyo? Ambapo ni hapo unaona imeandikwa untitled 1. Bado umeona layer yako ndio hii kwenye ile nani worksheet yako ndio hii hapa, unaiachia tu ile picha pale, umeona? Ila picha ziko za aina tofauti kama JPG, PNG nini. PNG mara nyingi ni picha ambayo ikija haiwezi kuja na background, umeona? Kwa kama hii picha hapa tulikuwa tunategemea, tuseme mfano labda tuna open PNG file kama hii hapa.
50 inakuwa ndefu sana.
Inakuwa ndefu sana. Tuachie hapa.
Mfano hii hapa. Mfano weka tu hivyo, mwambie tu. Tuonyeshe jinsi ya kutoa background wakati mwingine.
Unaona? Kama hii.
Sasa mfano tayari hapo nimeweka tayari na neno salon na picha yangu hapa, labda nataka niongeze na some symbols tuseme, yani kama ilivyokuwa tangazo ile.
Na simple, kuna kitu kinaitwa shape. Shape hapo unakuja kwenye tools upande wako wa kushoto. Tokaja hapa kwenye shape. Nachukua hapa. Hapa kuna rectangle, kuna rounded rectangle tool, kuna ellipse tool, kuna polygon tool, kuna pen tool. Na zipo nyingi hata huku ukibonyeza kwenye custom huku zitakuleta moja kwa moja huku kwa upande wako wa juu. Ukiangalia kuna ribbon zimeongezeka hapa. Ukaja hapa utakutana nazo nyingi shape ambazo utafanyaje unazitaka, una scroll down. Sasa nahisi kipi ngoja nione nzuri ambayo tunaweza tukatumia hapa.
Labda nataka ni show direction ya salon yangu ilipo labda.
Sawa, ngoja tuchukue hapa arrow. Sasa arrow nikishabonyeza hapa nakuja hapa, sawa. Kwa hiyo nikitaka nichore vizuri unabonyeza shift kwenye keyboard yako, sawa, unachora sasa ili iende kwa ratio nini, sawa. Unaona ukichora bila nani pale inaweza, unaona inavyoenda mapana bila kubonyeza shift, sawa. Kwa ukitaka kuchora inaenda kwa ratio sawa, marefu na mapana, unabonyeza shift na unachora, sawa. Kwa hiyo ukishabonyeza tu pale ukachora, ina maana upande wako wa layers itakuwa imeongezeka layer ya nini, ya shape, sawa. Ya unaweza uka rename layer kwa ku double click hapa, ukasema naandika hii ni nini, direction.
Direction.
Sawa, piga hapo. Nimefanyaje? Nimekamilika. Sasa nataka nibadili rangi ya hii shape, sawa. Na double click hii shape hapo, nakuja kuchagua rangi unayoitaka, labda hii hapa naiweka, sawa. Au kama utataka ku double click huku, unaweza ukaja huku ukakutana na zile zile rangi nyingi unazozitaka. Ninaweza nikaweka rangi, naweza nikaweka gradient hapa mfano nikaiwekea, sawa, nikaweka. Nataka kurotate pia nabonyeza tu hapa kwenye hizi angle, hii duara, nikarotate ninavyotaka.
Okay, sasa mfano labda sivyo, hii frame yangu nikiangalia ipo katika mfumo wa nini? Wa nini rectangle kama ilivyokuwa poster nyingine. Sasa labda nataka niweke frame ambayo ina layer fulani, labda mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu.
Basi na penyewe unakuja hapa hapa kwenye shape. Sawa? Ukachukua rectangle. Sawa, nikachora navyo sikia. Si ndivyo? Nikachora labda mpaka hapa kwanza, nikaweka, si ndivyo? Nikaja tena nikachora hata iwe ni duara hadi hapa si ndivyo? Yaani ni shape yote ile unaweza ukaweka kwa mistari unayotaka. Hiyo unaweza ukaikuza mistari na ukaipunguza. Ukitaka kumove hii kwenye mistari, njoo tena kwenye move tool tu basi. Unaweza ukamove ukapeleka unako.
Je, katika hizo shape, je, naweza ndani ya hizo shape nikaweka picha, maana maelezo mengine kama nilivyoweka hapa?
Ya, inawezekana ukaweka picha. Sawa, kwenye hiki ukitaka kuweka picha kuna njia nyingi za kuweka picha. Sawa. Njia ya kwanza, njia nyingine ya kwanza, naweza nikachukua picha kama kawaida vile, si ndivyo? Ngoja nichukue kwa njia ile njia nyingine nika minimize hapa, labda niende nichague picha kama hii, si ndivyo? Nikaja nikaitupia hapa hapa. Sawa. Hiyo ni njia nyingine ambayo naweza nikafanyaje? Nikaweka mfano, si ndivyo? Hii hapa napiga nini? Enter. Si ndivyo? Picha yetu iko wapi? Iko hapa. Sawa. Sasa nikibonyeza shift no, wakati nataka niiweke labda hii picha iwe kwenye mstari mmoja wapo hapa, nabonyeza alt kwenye keyboard yangu, si ndivyo?
Ndio.
Nashuka kwa hapa chini kidogo, engo kuna kimshale hapa kimeonyesha kama kinashuka kwa chini. Sawa, naibonyeza hii. Tap. Naachia. Kwa hiyo ile picha yetu yote imeonekana kwa wapi? Kwa humu. Kwa hiyo naweza nikataka nikaipunguza. Unaona? Nika stretch, labda nitumie shift ili iende kwa mapana tu. Nikaweka. Unaona? Kwa hiyo au kwa njia nyingine inaitwa clipping mask. Sawa? Una clip na inaonekana huko. Sawa.
Kwa hiyo hapa naweza nikaweka shape yoyote, hata shape labda ya keki, nikaweka picha pale kwenye ile nani, vyovyote vile.
Picha yote inaweza katokea kwenye picha yoyote. Yaani unacho imagine
Kwa hata maneno pia nikaweka katika hizo shape zako.
hiyo shape unaweka. Yaani chochote unacho imagine kinakuwa. Ni mpangilio tu wa kwenye layer kama nilivyokuambia. Mfano hii picha. Sawa, ngoja tuitafute hii picha ni hii hapa. Ushaona? Nataka labda niongezee picha nyingine kwa ndani. Si ndivyo? Nachukua hapa labda nakuja kwenye desktop yangu nichukue picha hii hapa yenyewe nifanyeje, niiweke.
Chukua hiyo hiyo.
Nimeweka pale. Nimefunika ile picha kwa sababu iko juu. Napiga nini? Na yenyewe naifanyia vile vile nini?
Shift
Nabonyeza Alt alafu nabonyeza hapa. Sawa, kwa sababu ni kubwa imeenda kule na naipunguza kidogo. Si ndio?
Alt na
Na bonyeza Alt tu alafu na unaachia. Mfano hii hadi hapa nikabonyeza hii, si ndivyo? Baada ya kubonyeza hii nataka niweke huko ndani ya screen. Sasa naweza nikaja hapa kwenye normal. Sawa, hapa nikaja on screen. Sawa, nipiga nikaongeza. Kwa hiyo kwa sababu imeonekana sana, naweza kutaka ionekane kidogo, napunguza nini? Opacity. Unaona? Imekuwepo vile vile. Ishaona? Na hiyo imekuwa on screen kwenye hii picha tu kwa sababu nimechagua nini? Hii hapo clipping mask imeshuka moja kwa moja kwa nani? Kwa huyu hapa select. Sawa, lakini nikitoa hii, ukitaka pia kutoa hii clipping mask unabonyeza ile ile tu nani ya Alt hapa afu napiga X. Si ndivyo? Unaona imeonekana mpaka kwenye zile nyingine tofauti na nini? Na picha. Kwa hiyo kama nitakuza picha itaonekana mpaka kwenye nini? Vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo la ya Alt ina maana unapoitumia ile pale Alt, ukibonyeza Alt ili iende specific kwenye layer unaoifanya unaoitaka. Mfano wake labda nirudishe vile vile, bonyeza Alt usawa na hii picha naiweka. Kwa hiyo huko kote imetoka imeonekana kwenye nini? Kwenye picha. Kwa hiyo hii layer juu imekuwa na chini. Basi nahisi kwa leo tunaweza tukakomea hapa.
Okay, kwa kumalizia, hemu sema nini kwa ufupi zaidi.
Jinsi kuisave kwanza kabla hatujamaliza.
Isave, baada ya kuisave pia toa tu just summarize vyote ndani ya dakika moja au nusu dakika, vitu vya kuzingatia katika kuandaaji tu wa poster, basi then tufunge kipindi.
Uandaaji wote wa poster unahitaji umakini wa hali ya juu kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa kimuimpress mtu. Unaona, kimvutie mtu. Kwa hiyo unaweza kuongeza style zozote zile ambazo unataka wewe iwepo. Sawa.
Kwa hiyo itatakiwa kwamba labda useme picha kwenye poster lazima iwe chini au iwe juu. Kwa hiyo ni creativity yako tu ndio ambayo inaweza kusababisha ukatengeneza poster nzuri na nini. Sawa. Ila hakikisha kuwe kuna picha, kuna maneno, kuna symbol, inapendeza zaidi ikiwa inavutia hivyo. Sawa. Labda ya mwisho kabisa hii project yetu tumeifanya, lakini tunahitaji kuisave. Sawa, nakuja hapo kwenye file. Sawa, nakuja kwenye save as. Shaona? Kuja kwenye save as hapa. Labda mfano hapa nitaita, si ndivyo? Hapa nachagua location ya project yangu napotaka kuiweka, labda niweke kwenye document hapa. Nabonyeza. Alafu hapa na rename nini? Jina. Naita mfano.
Mfano.
Sawa. Hapa kwa chini ni save as type. Sasa hapa kwenye kusave as kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tujue ni namna ya kusave. Sawa? Jinsi ya kusave. Kuna save as PSD, PDD na PSDT. Hii inakusaidia kama utasave faili yako kwa mfumo wa PSD au PDD au hiki, ili kesho unaweza ukaja ukaifanyia kazi mara nyingine na ukaedit kila kitu kawaida, hizi layer zote ukazikuta jinsi zilivyo. Sawa. Na njia nyingine ambayo tunatumia sana kusave nyingine ni kusave as EPS. As EPS hii ni faili ambayo unaweza kutengeneza, ukifungua kwenye Photoshop haitaonyesha layer zote, ila ukifungua kwenye Illustrator itazionyesha layer zote. Sawa. Na njia nyingine ambayo unaweza kusave, unaweza kusave kama JPG, si ndivyo? JPEG, sawa, au JPG, JPG. Sawa, hii inakufanya unaisave kama picha sasa, ambayo unaweza ukaweka kwenye simu na usiedit kama picha hizi nyingine zinavyoonekana. Sawa, au unaweza kusave kama PNG, vyovyote vile. Unaona hizi ni mfumo ya picha. So lakini kama kwa njia nyingine ambayo ni unatakiwa mtu kujua, kama unataka kuisave, umetengeneza logo, unahitaji kusave hiyo logo yako, unakuja kwa kutumia nini? TIFF, sawa, au TIFF. Hii unaweza kuisave kama logo, unaweza kuipachika vyovyote vile ikawa haina tatizo. So kwa sababu hii ni project, mfano project iliyokamilika mfano wake, kwa hiyo tunakuja kusave as nini? JPG. Nabonyeza hapa, alafu napiga nini? Save. Sawa. Kwenye save hapo itakuja ifunguke tuonyeshe quality ambayo unatakiwa tu save. Unaweza kuweka high, maximum na nini. So unapoongeza high quality ujue na MB quality yake inaongezeka, unaweka, napiga okay. Sawa, kisha piga okay, labda tuifungue tuione. Nakuja kwenye this PC, nakuja kwenye documents hapa, nakuja kuifungua ile mfano. Hii ndio mfano wa kile tulichokuwa tumekifanya. Muhsini sasa
Muhsini, kwa kumalizia hapo.
Naam, sasa hapo kuna njia nyingi, labda kama alivyosema hapo, kuna aina nyingi za kusave picha yako, si ndivyo? Sema hapo unaweza ukaja save as, si ndivyo? Labda hii picha yetu sasa haijakamilika, tunataka tuitumie hii project kwa baadaye. Labda nimeona hapa nataka kuitumia kwa baadaye. Ile picha tuliyosave mwanzo, kwa sababu ile project imefanyaje? Imekamilika. Lakini hapa haijakamilika, ila tunataka tuitumie baadaye. Naweza tu nikasave kama vile vile mfano labda moja, si ndivyo? Nikaachia hapa kwa PSD, umeona? Nikawa nime save. Maana yake huu hapa umeenda kwenye document.
sema naongea
Yani maana yake huu mfano namba moja hapa tunauona kwenye tayari umeshakuja kwenye document. Maana yake hii ni hapa, labda tukakata hii Adobe Photoshop, si ndivyo? Nikaikata.
close tu hiyo, close yote,
Labda nikaifunga, si ndivyo? Baadaye nikaja kuifunga.
haitafunguka. Yaani uifunge ile nanili nyingine.
Hii ndio nataka niifunge mzee.
So unafunga huko kote, si ufunge.
Labda hii project hapa niifunge, si ndivyo? Nataka kuja kuifungua baadaye. Takuja tu kwenye ile mfano, double click, itakuwa inaendelea kufunguka. Takuja baadaye, takuwa naisubiria ifunguke.
Itaanzia pale pale. Unaona, itakuwa ina read Photoshop format. Kwa baadaye tutakuta picha yetu, tutaendelea pale pale tulipoishia, tutakuta layer kama zilivyo. Unaona. Ila pia kwa shortcut, kwa mtu ambaye anataka kusave picha yake atatumia shift, ambaye anatumia kwa keyboard shift, atabonyeza control alt na save kwa pamoja, yani atashika zote kwa pamoja, atabonyeza. Unaona. Itakuja issue kama hii hapa. Baadaye sasa huku atachagua file format au kama anataka isave kama preset. Unaona. Hapa kuna sehemu ameandika preset, lakini pia kuna quality, huko kuna blur. Lakini sasa tunataka file format, maana yake kuna GIF, kuna JPEG, umeona, kuna PNG 8 ikiwa na PNG 24. Mimi labda naweza nikapendelea 20 PNG 8, si ndivyo? Hapo uta save.
Hapo nimeona kuna PNG 8 na PNG 24. Tofauti ipo sehemu gani?
Tofauti ni quality yani. Hii unaye save kwenye PNG 24 inakuwa na quality kubwa kuliko unaye save kwenye PNG.
Lakini ukumbuke pia inachukua size kubwa.